Mimi sijui, huenda ikawa ni bahati yako.
Oh, bahati. Inawezekana. Nini?
Kwani husikii harufu?
Oh, udi. Unapenda udi eh?
Ndiyo,
Ni kweli. Umeonyesha tabasamu kubwa sana, kana kwamba unavutiwa sana hiyo harufu.
napenda sana udi. Unanifanya nijisikie niko nyumbani. Unanipa nguvu na faraja.
Basi sawa, nitaenda kununua mwingine. Uchome humu ndani, panukia harufu kama tuko peponi vile.
Kweli, nafurahi sana.
Ndio furaha yako.
Sasa Pi, huo wote ni uongo. Huo ni uongo Pi. Wewe hebu nisikilize. Mimi ni mtu mzima na akili zangu. Huwezi ukaniweka mimi masaa 5 na kusubiri wewe. Eh? Na chumba nimelipia kabisa. Nilipia 5,000 yangu ile. Nisikilize, kama ulikuwa hutaki ungeniambia. Pi, ungeniambia kama sitaki, nisingekulazimisha maana hela yangu mimi ni ya moto. 5,000 ya chumba kile utalipa. Wewe usiniambie kwamba vinaingia kunguni, mle hamna kunguni. Subiri kwanza, subiri, subiri. Safi vipi? We subiri kwanza. Subiri, na maongezi na wewe. Hivi wewe unajiona nani yani? Eh? Yaani unajisi wewe ni nani? Unajisi wewe ni Bakhresa? Unajisi wewe ni Mo? Eh? Unajisi wewe ni nani yani Dangote? Eh? Tajiri GSM Salah, yani ni wewe yani bosi. Eh? Ambaye unaweza ukaa mtaa mzima unajua kwamba siku hiyo una hela. Yaani unagawagawa hela tu. Sasa na unachodiboa zaidi, umeenda kuwapa hela ambao hata sio ukoo wetu. Ni afadhali ungewapa hata ukoo wetu, najua umewapa ukoo wetu hizo fedha. Eh?
Kwani tatizo hapo ni nini?
Wewe hujui tatizo? Hujui tatizo liko wapi? Yaani wewe unaweza ukagawa hela kote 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 na wewe ukahisi ni siri kabisa kwamba tunamficha mimi. Mimi ndo baba mdogo, mimi mdogo mwili, lakini ni mkubwa kiumri na kwenye akili. Sawa? Tatizo ni kwamba kwenye mgao huo mimi sipo. Huja ni hesabu kabisa kama mimi nataka mgao.
Baba mdogo, kipindi nagawa pesa wewe haukuwepo nyumbani.
Usiseme kwamba mimi eti sikuwepo. Kwa nini ukumwachia hata ndugu yako akasema huu ni mgao wa baba mdogo? Eh? Wa ndugu yangu wa faida. Nimekuzidi miaka wewe, miaka 6 niliyokuzidi sio midogo.
Na mimi pesa nimempa Dondola, nimempa Kidoti, nimempa na mama, sijamgawia mtu yoyote. Eh? Laiti ungekuwepo naye ningekupa hiyo hela, kwani shida ilikuwa ni iko wapi hapa? Sawa, hamna shida.
Eh? Unaona bwana? Hapo sawa sasa, huu mgao sawa. Sasa nisikilize. Iteni ulionipa isiwe matangazo sasa. Kwamba unaanza kuambia dogo zako, ba mdogo na kala paso kausha. Ufanye nini?
Wala usijali, niko ndani.
Si udi ule kabisa ule. Huyu mtoto atakuwa mchawi huyu. Mwanga.
Na somo ni mpaka najutia, sijui kwa nini kazaliwa.
Shemeji, karibu. Karibu nyumbani. Mbona umeishia hapa sasa?
Mimi nimekuja tu kukusalimia mara moja. Wala tu usijali.
Haya, za huko tokako.
Kwema tu, sijui wewe mwenzangu.
Mimi Mzima, nashukuru Mungu kama unavyoniona.
Ah, sana. Mimi nakukumbuka sana. Sasa nilikuwa nimepita hapo nikasema nikipita bila kukusalimia sio vizuri.
Ni kweli. Hata hivyo nashukuru kwa kuja kunisalimia, nashukuru kwa kunikumbuka shemeji yangu.
Mimi huwa nakukumbuka sana.
Kweli.
Ah, vibaya mno.
Basi sawa, mimi naenda hapo dukani.
Hamna shida. Hakuna tatizo lolote.
Haya, baadaye basi.
Hamna shida.
Haya shemeji.
Nini? Nini? Nisema leo lazima niongee. Nimepanga safari nije niseme, na mimi nilijipanga kabisa kumwelezea hisia zangu. Nini sasa? Au mkosi huo? Lakini ingekuwa mkosi asingekuja, mbona kaja? Huyu Feysal ananichezea.
Ah, shika. Umefurahi? Aya, naomba uniambie sasa. Kitu gani kingine unapenda?
Napenda marashi, bani na kwenye kula napenda tende.
Sawa, umenikumbusha mbali sana. Nitakuletea marashi fulani hivi yetu ya Moharash.
Muhara, wewe umeyajuaje?
Nakumbuka mimi mama yangu alikuwa anafanya kazi kwa watu wa huko Zanzibar. Kwa hiyo bosi wake alikuwa anapenda sana marashi yake. Anasema akimpelekea bosi yake hayo marashi ya Moharash, bosi anafurahi kabisa, hiyo siku anaweza akampa hata hela nyingi na nini. Kwa hiyo nilivyogundua hivyo na unapenda vitu vya hivyo, nikaona nikikuletea naamini utafurahi sana.
Hayo marashi yana siri kubwa sana. Laiti ungekuwa ukiyatumia tangu mapema, hivi usingekuwa pesa, ungekuwa na baraka nyingi sana.
Basi sawa, kuanzia sasa hivi nitakuwa nanunua kila siku, tukiamka asubuhi na yachoma, mchana na yachoma, usiku na yachoma, ili mradi niweze kupata hizo baraka tele unazosema.
Asante.
Nikuongeze au unataka? Unajua Nikikuona unafurahi hata mimi naridhika sana. Haya, shughulikia kabisa.
Marashi, wanapenda halwa, wanapenda tende. Sasa wewe ukitaka kujua, tumia udi au vyakula. Ukipata halwa au tende, nenda mjaribishe, mpe uone anapokeaje.
Mama. Mama. Haya, kulikoni mwenzetu?
Niko sawa,
Sio kweli. Una nini?
sina tatizo lolote, nipo sawa,
Na maana mimi sikujui vizuri mama. Kwa sababu gani? Mwanzo napita hapa, nimekuta upo kwenye hali hiyo hiyo. Narudi upo kwenye hali hiyo hiyo. Una nini? Hebu niambie ukweli.
niko sawa.
Sio kweli mama, unajua? Yaani kama kuna kitu chochote ambacho unakifikiria wa kutuambia ni sisi wanao. Haya, usipotuambia sisi tutamwambia nani?
Sina wasiwasi, niko vizuri.
Sio unaanza kujiua. Maana sasa hivi wazee wa sasa hivi wana matatizo sana. Yaani unakula ujana vizuri, unaanza kujiua mwishoni kabisa. Kweli, eh? Utugaie urithi wetu mapema.
Shaanza maneno yako na wewe. Hebu nenda kavae bwana.
Acha kuwa hivyo bwana. Usiwaze.
Ulivyoniita nilikuwa naangalia. Shoga yangu, au tumekutana na kitu cha ajabu? Mwili sio kwa kumsisimka hivi. Shoga, changamsha miguu. Yaani udugu wangu, sikutegemea kabisa kama tungekutana na mambo kama haya. Kuzurura jua la saa 7, wenzio ndo wanapita, usikute wanaenda kuswali. Fanya haraka usije ukanidondosha sasa. Tembea vizuri.